Kama utakuwa umevunja sheria, hiyo umevunja sheria hadharani, hiyo umejificha chumbani kwako ukatuma taarifa kwenye mtandao. Kama umevunja sheria kwa kufanya vitendo hivyo ambavyo umevizungumza, lazima hatua zichukuliwe. Lakini nataka tunichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi popote walipo kutii sheria za nchi. Hakuna mtu yeyote ambaye atavunja sheria ya nchi popote alipo. Nieleza, serikali itafumbia macho. Haikubaliki. Haikubaliki kabisa. Sasa kuna watu ambao wao wanashabikia hawajui. Mwingine naye mtu kimetumwa kitu kwenye mtandao, anakisambaza au anaongezea chumvi, na pengine mtu huyo labda upatikanaji wake ni mwepesi zaidi. Ndio nakuelezeni kabisa. Kwa msidhani kwamba kama kuna mtu anafanya hivyo hajachukua hatua kwamba ndio basi imepita hiyo. Tunasema haya kwa sababu tunataka watu waendelee kutii sheria za nchi na tudumishe misingi ya muungano wetu ya kujenga taifa lenye nidhamu, lenye heshima, lenye maadili na lenye kufuata sheria. Nadhani kwa ufupi ingetosha kueleza hivyo. Kwa sheria ni sheria. Kama unachokifanya kwenye mtandao ni kinyume na sheria, iwe ni sheria ya Cyber Security Act, iwe Penal Code, iwe sheria yote, hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria inavyotaka zichukuliwe. Hakuna aliye juu ya sheria, wala kuna ambaye sheria inamlinda kwamba wewe usichukulie sheria kwa sababu fulani ABCDE. Hakuna hivyo. Wito wangu watu waendelee kufuata misingi ya sheria zetu ambayo ziko very clear juu ya matumizi ya mitandao, na kutokujua sheria hakuhalalishi wewe kwamba uwe unavunja sheria. Nimepata bahati tu, pengine hata singezungumza, nilikuwa hili swala niseme tu wacha vyombo vifanye kazi yake. Lakini nimepata bahati nimeeleza hivyo kwa sababu serikali ya Mama Samia inawapenda sana wananchi wake. Imetoa uhuru, inafanya mambo makubwa sana kwa nchi hii, na haitaki vile vile watu wapate matatizo. Mpaka ifika pahala hatua mkiona zinachukuliwa, basi kweli hapo hatua inapaswa kuchukuliwa. Kwa hiyo kutokana na dhamira ya mama ya kutaka kupenda sana watoto wake, apende wapate matatizo, ndio maana leo mmenikuta nazungumza haya ili nisaidie na wengine waliokuwa pengine wameathirika wakae kwenye mstari. Umesema mahabusu wanakaa sana kwenye vituo vya polisi. Mimi nataka nikwambie kuna improvement kubwa sana katika hilo eneo. Na mimi ni shahidi kwa sababu mara nyingine hapa unatoka mimi wanavamia tu vituo vya polisi bila taarifa. Kifika pale naambia jamani, hebu naomba nipate lile daftari la watu humu waliokuwa ndani, wameingia lini, kwa kosa gani. Kuna improvement kubwa. Nazungumza na wale ndugu zao ambao wamekuja kuangalia, malalamiko sio kama yalivyokuwa. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Katika hili jeshi la polisi wamejitahidi sana. Na ndio maana hata ukiangalia takwimu sasa hivi za mahabusu, takwimu za leo sinazo hapa, lakini nitawapatia baadaye. Ukiangalia msongamano, wachilia mbali kwenye vituo vya polisi, hata magerezani na wenyewe umepungua. Kwa sababu sasa hivi maelekezo ya mamlaka ni kwamba kesi ichunguzwe, ipatikane uthibitisho, ndio mtu aweze kuchukuliwa hatua. Na hilo linatekelezwa kwa kiwango kikubwa. Na nyinyi mashahidi katika kuonesha seriousness na kwamba serikali imedhamiria hilo, ndio maana Mheshimiwa Rais akaunda Tume ya Haki Jinai ambayo imetoa mapendekezo mengi sana ya kufanya marekebisho kwa mambo mbalimbali ambayo yalikuwa ni malalamiko kwa baadhi ya wananchi. Iliwasikiliza wananchi na ikatoa mapendekezo juu ya kurekebisha, kufanya maboresho katika baadhi ya mambo. Moja katika eneo ambalo Tume ya Haki Jinai ilishauri namna ya kufanya ilikuwa ni eneo hilo.